Lakini kwa tafsiri nyepesi kwamba kama Engineer Hersi Said kaweza kupata uteuzi kuwa mjumbe wa kamati ya mashindano ya wanaume ya FIFA, basi ni kwamba yale madai, zile tuhuma na yale maombi ya FIFA kutoka kwenye Chama cha Demokrasia Maendeleo Chadema ya kwamba uchunguzi ufanyike na pengine kumfungia Engineer Hersi Said kuwepo katika soka yametupiliwa mbali. Kwa mtazamo haraka haraka yatakuwa yametupiwa mbali. Kwa sababu nimpongeze Engineer Hersi Said kwa kupata hiyo nafasi na uteuzi mkubwa kabisa wa dunia kwenye masuala ya soka. Ni kijana ambaye ni mwenyeji wa Kinondoni, Mtanzania huyu ambaye ameanza kupenya na kupenyeza kuelekea katika nafasi kubwa za FIFA. Huenda kuna nafasi kubwa zaidi ambayo inamsubiria Engineer Hersi Said aweze kuifikia. Kama hapo alipofikia ni kwa neema ya Mungu, basi neema ya Mungu inawezekana ikaendelea kumfuata maeneo mbalimbali. Mwanamichezo mwenzangu, karibu sana kwenye uga wa kimichezo ambapo tunapata nafasi ya kuzungumza mambo mbalimbali ya kimichezo kutoka katika vyanzo mbalimbali kuweza kufahamu nini kulikoni huko na nini ambacho kinaendelea. Kikubwa zaidi ni pale ambapo tunapata nafasi ya kuweza kuchambua na kuona vitu ambavyo viko ndani zaidi ambavyo pengine ulikuwa uvifahamu. Nimekwambia mimi naitwa Lugano Israel, na kabla ya tukio, kabla ya story yenyewe huwa tunakuwa na story, yani story kabla ya story. Hapa nazungumzia maisha zaidi ambayo yanamgusa mtu yoyote. Bwana, kwenye maisha ya kawaida wanasema kwamba bahati ni kitu cha msingi sana ambacho tunatakiwa kuomba. Kwa watu ambao wamekaa katika dini wanaita neema. Bahati ni kama kibali ambacho kila mmoja anatakiwa aombe kuwa na bahati, kwa sababu kujua sana au kuwa na vitu vingi sana au kuwa na nini sana, hicho hakikumaanishi kwamba ndio wewe unaweza ukafanikiwa au ukapata sehemu kipaumbele juu ya jambo fulani. Lakini bahati inampata kila mmoja isipokuwa wewe upata kibali. Kwa hiyo kwenye maisha yako kama kuna kitu ambacho unashindwa kumuomba Mungu, basi ni kumuomba Mungu kuwa na bahati. Bahati inakupeleka katika njia zilizo sahihi, zinakupeleka katika njia ambazo zinaweza kufanikisha wewe ukafanikiwa zaidi na maisha yako yakaenda vizuri. Na pengine kwenye bahati hizo unaweza kukutana na watu ambao wanaweza kukupa nafasi ambayo hata mwenyewe ungeshangaa imekuwaje, imekuwa rahisi kiasi hiki. Yote hayo ni bahati. Tuendelee kumwomba Mungu atupe bahati. Hata wewe pia endelea kumwomba Mungu upate bahati, huwa tunasema kibali, ili neema zikujilie kwa wingi sana. Ndio, mimi naitwa Lugano Israel. Hilo ni nasema tunazungumza kabla ya maneno kabla ya neno lenyewe, au sio bwana? Habari kabla habari yenyewe, story kabla story yenyewe. Kikubwa sana ambacho tuko nacho hapa ni kupiga story kuhusiana na swala ambalo linamuhusu Engineer Hersi Said. Kama utakuwa hujafahamu na hujasikia, na kama umesikia lakini hufahamu kiundani mambo yameendaje hasa katika masuala mbalimbali yanayohusu taarifa hii ambayo nakuletea kuhusiana na Engineer Hersi Said. Ni moja kati ya Watanzania wachache ambao wamepata bahati kubwa sana kunako shirikisho la mpira wa miguu duniani. Hapa naizungumzia FIFA. Hiyo bahati ameipataje? Imekuwaje? Na mambo mengine ameendaje? Kwanza nikwambie ni bahati na ni neema ambayo Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Yanga, kaweza kuipata kwenye shirikisho la mpira wa miguu FIFA, kuwa mjumbe wa kamati ya mashindano ya wanaume duniani kwa maana ya FIFA. Hiyo ni bahati kubwa sana ambayo Engineer Hersi Said kaipata. Unawezekana ukajiuliza kwamba hiyo bahati kaipataje? Yes, ni vile ambavyo tunasema Mungu ni namna ya kukupa bahati. Basi pia hata sisi wenyewe itabidi tuiombe sana hizo bahati tuwe tunazipata kwa jinsi ambavyo Mungu atatujalia na vitu kama hivyo. Sasa wakati Afrika kuna mashirikisho mengi sana, kuna viongozi wengi sana, kuna wanamichezo wengi sana. Bahati hiyo imemdondokea Engineer Hersi Said kuwa mjumbe wa kamati ya mashindano ya wanaume wa FIFA. Na Kamati hiyo ambayo huwa inakuwa kwenye kipindi husika inakaa katika miaka 4, kwa sababu uongozi ulio unakuwepo madarakani kwa miaka 4. Kwa hiyo kamati hiyo itakaa kuanzia mwaka huu mpaka 2029. Atakuwa mjumbe wa kamati ya mashindano ya FIFA kwa wanaume. Hapa nazungumzia kombe la dunia la wanaume, tunazungumzia under 20 ya dunia ya wanaume, under 17 ya wanaume ambazo zitasimamiwa, lakini pia bila kusahau mashindano ya Club World Cup ambayo imeanzishwa muda sio mrefu, pia atakuwepo huko ndani kama mjumbe wa kamati hizo, na mwisho wa siku Afrika itaenda kunufaika kwenye mashindano hayo kwa kupitia Engineer Hersi Said. Ni nini ambacho kiko ndani humo kwenye hizo kamati? Mara nyingi kwenye kamati hizo wanakuwa wanahusika hasa kwenda kuratibu au kufuatilia mambo ambayo yanaendelea kwenye mashindano haya. Manake kupanga marefa, kuandaa ratiba za michezo, kwenda kuangalia changamoto za viwanja, taratibu ambazo zinaruhusu michezo hiyo kuchezwa ya dunia na vitu kama hivyo, lakini pia kuangalia labda mtu au taifa ambalo linaenda kuhosti mashindano husika, ni wapi hadhi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kamati na wajumbe wake huwa inafuatilia mambo mengi sana. Hao ni miongoni mwa baadhi ya mambo ambayo wanakuwa wanafuatilia. Sometime wanafuatilia hata marefa, mambo ambayo yanakuwa yanahusika huko ndani, timu ambazo zinahusika, labda timu ambazo zimefika katika hatua ya mashindano, bajeti yake, namna gani logistic na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kamati inakuwa na vitu ambavyo huwa inakuwa inafanya. Kwa hiyo Engineer Hersi Said kapata bahati ya kwenda kuwa mmoja kati ya wajumbe wa kamati ya mashindano kwa wanaume katika mashindano ya FIFA. Hiyo bahati inaonyesha kabisa kwamba shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika limekuwa na imani kubwa sana na Engineer Hersi Said, kwa sababu moja kubwa sana ni hiki: huwezi kuteuliwa. Kamati hizi zinapatikana kwa kuteuliwa, na huwezi kuteuliwa bila kupitia kwenye kamati. Huwezi kuteuliwa bila kutoka kwenye mashirikisho, kwa sababu kamati zinateuliwa kutoka kwenye mashirikisho ya mabara. Kwa maana FIFA ili wakupate lazima shirikisho lako ndilo likupendekeze. Kwa hiyo kuna majina mengi ambayo yanakuwa yameshapelekwa huko, linaenda kuchaguliwa jina moja. Kwa hiyo katika majina mengi ambayo yalipelekwa FIFA, jina la Engineer Hersi Said kutoka bara la Afrika, kutoka CAF ndilo ambalo limechaguliwa kuingia kwenye kamati hizo. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni kutoka katika maeneo kanda, ikatoka jina moja huku wapi na huku jina moja, baadaye likapita jina moja katika harakati hizo. Na uteuzi huo umeanza tarehe 2 ya Oktoba. Tayari ameshatumiwa mpaka barua ambayo tayari kwenye mitandao ameshaonekana. Kwa hiyo issue tunavyoizungumza kuhusiana na Engineer Hersi Said kuteuliwa, manake shirikisho la mpira barani Afrika CAF ndilo ambalo limempendekeza. Katika majina ambayo amependekezwa lilikuwa na Engineer Hersi Said na alikapita, na mwisho wa siku kawa ni sehemu ya mtu ambaye ataenda kuwepo katika kamati ya mashindano ya FIFA, ambapo itahusisha kama nilivyosema, itahusisha FIFA Club World Cup, kombe la dunia la vilabu, FIFA World Cup, kombe la dunia la wanaume, kombe kubwa nadhani kila mmoja anafahamu, FIFA Under 20 World Cup pia na FIFA Under 17, ambapo yataenda kushirikisha hayo mambo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo uteuzi huo ambao Engineer Hersi Said kaupata ni manufaa makubwa kwa Afrika na manufaa makubwa kwa Tanzania, hasa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, kwa sababu moja kubwa kwenye shirikisho la mpira barani Afrika, Vitu vyote ambavyo vinaweza kuwa vinajadiliwa ndani ya FIFA vinaweza kupata urahisi wa kufika huku, kwa maana ya kufika kwenye bara la Afrika, kwa maana CAF, kwa sababu kuna mjumbe ndani. Lakini kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania litaenda kunufaika moja kwa moja kiharaka zaidi, kwa sababu kama kuna mabadiliko yoyote labda ya sheria, kanuni na taratibu, au kuna kitu kingine, inawezekana Engineer Hersi Said akaipenyezea shirikisho lake au akatoa taarifa mapema, bwana kuna hiki, tujiandae kwenye hiki, ndio hicho ambacho tunaweza kukipata. Lakini pia hata ukanda wa CECAFA tutaenda kunufaika kutokana na jinsi ambavyo mjumbe anapotoka kwenda kuelekea kwenye FIFA, hata vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea ndani ya FIFA, hata misaada kwa namna moja ama nyingine, kama ni namna ya kuifikia misaada, basi unaweza ukapewa picha, jamani, andaeni hiki na hiki na hiki ili kufikia vigezo vya hiki na hiki na hiki ili kupata hiki na hiki. Kwa hiyo kuwepo kwa Engineer Hersi Said ndani ya FIFA kuwa kama mjumbe wa kamati ya mashindano ya wanaume pale FIFA kuna isaidia sana shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF kuweza kuwa na mipango thabiti na mambo mengine kukaa vizuri, kuhakikisha kwamba baadhi ya vitu vinakuwa vyepesi. Kwa hiyo mimi nimpongeze Engineer Hersi Said, nipongeze uongozi wa Yanga, nipongeze shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF, nipongeze kwa maana ya CECAFA, lakini pia nipongeze shirikisho la mpira miguu barani Afrika CAF ambao ndio waliompendekeza kumpeleka kwa maana Engineer Hersi Said kuwa mjumbe wa kamati ya mashindano mpaka baraza la mashindano la wanaume pale CAF pale FIFA kumpitisha Engineer Hersi Said. Manake CAF ndio ambao walipeleka jina. Bila jina kupelekwa na CAF manake asingeweza kupewa hiyo nafasi. Kwa hiyo nimpongeze Engineer Hersi Said kwa kupata hiyo nafasi na uteuzi mkubwa kabisa wa dunia kwenye masuala ya soka. Ni kijana ambaye ni mwenyeji wa Kinondoni, Mtanzania huyu ambaye ameanza kupenya na kupenyeza kuelekea katika nafasi kubwa za FIFA. Huenda kuna nafasi kubwa zaidi ambayo inamsubiria Engineer Hersi Said aweze kuifikia. Kama hapo alipofikia ni kwa neema ya Mungu, basi neema ya Mungu inawezekana akaendelea kumfuata maeneo mbalimbali ili aweze kufanya kitu kikubwa. Na inaonekana uongozi wa Engineer Hersi Said kwa yale ambayo anafanya ndani ya klabu ya Yanga umeanza kupenya kufika katika maeneo mengine, hasa ikionekana kwamba kuna mapinduzi makubwa sana ambayo ameyafanya. Kwa hiyo hata trust ya viongozi wa Afrika kwenye ngazi ya CAF imeonekana kwamba ni kijana ambaye huenda akafanya mabadiliko makubwa hata la soka la dunia, na ndio maana ameingia kwenye kamati ya mashindano kama mjumbe. Kwa hiyo ni jambo la kumpongeza Engineer Hersi Said. Inawezekana hata kwenye vikao vya CAF akiwa kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ACA, kwa maana ACA. Inaonekana kazi ambayo anaifanya ni kubwa, na ndio maana imani kwa wajumbe wanaomzunguka kwenye CAF imekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo mimi binafsi nikupongeze sana Engineer Hersi Said kwa hiki ambacho umekipata kutoka kwenye shirikisho la mpira wa miguu FIFA kuwa mjumbe wa kamati ya mashindano kwa wanaume. Na kikubwa sana inaleta picha nyingine tena ya kwamba kuna kazi kubwa ambayo unataka kwenda kuifanya kama kijana ambaye umeaminika ili uendelee kuchanja mbuga. Pengine kama ikitokea nafasi ya kugombea katika nafasi zingine ndani ya FIFA, basi utakuwa unaanza kuiona mianya na pengine ukawapa pia hata saini namna nyingine ya kufanya pia Watanzania wengine pia na kupata trust kubwa juu ya kile kitu ambacho utaenda kukifanya utakapokuwa katika nafasi hiyo ya FIFA na kuwa miongoni mwa watu ambao wataenda kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo mimi nakuombea kila laheri. Kikubwa ni kujua kwamba una wajibu mkubwa sana wa kuonyesha kwamba una potential ndani yako. Kama kuna haja ya kuongeza kusoma zaidi, kuongeza ufahamu zaidi ya mambo mbalimbali, lakini pia kuifahamu Afrika na soka lake ili ukawe mtetezi wa moja kwa moja kwenye soka la Afrika, lakini pia kuwa mtetezi wa soka la Tanzania kama kuna mianya ya kuweza kusaidia maeneo kama TFF, kuna jambo la kuweza kusaidia, basi ni vyema pia ukiwepo pale ukalifanya kwa ubora kabisa. Mimi nikupongeze sana. Najua tayari hatua zishaanza kuwa kubwa zaidi za kimafanikio.
Lakini usisahau pia kwamba wewe ni mwenyekiti wa klabu ya Yanga. Mara nyingi majukumu zakani mengi mpaka mengine ikawa yanakuzidia, lakini nakuombea kila laheri ili uweze kufanya vizuri zaidi kwenye majukumu yako mengine ambayo tayari barua tumeiona kutoka FIFA ikionyesha kwamba tarehe kadhaa uonane na sehemu fulani na mambo kama haya, kufuata taratibu ili ujumbe wako sasa kuweza kuthibitishwa na vitu vingine kama hivyo. Mimi nimefurahi kuona hivyo Mtanzania anapata hatua kubwa sana. Kikubwa zaidi ni kwenda kufanya kazi kwa jitihada na bidii. Bila shaka kuna kitu ambacho watu wameona na ndicho ambacho unatakiwa kwenda kukionyesha. Lakini kwenye hili ambalo limetokea kwa Engineer Hersi Said, wakati tukipongeza Yanga, tukipongeza TFF, tukipongeza shirikisho la mpira wa Afrika CAF kwa kile ambacho kimetokea, lakini kuna vitu ambavyo kutokana na tukio hilo tunaweza kugundua kwamba kuna kitu kimeongezeka ambacho watu watakiwa kuelewa. Mtakuwa mnakumbuka kuhusiana na hapa siku za hivi karibuni, kabla kampeni hazijaanza za masuala ya uchaguzi, kulikuwa na mambo mengi ambayo yalilalamikiwa kutokana na Engineer Hersi Said kwenda kuiunganisha Yanga kwenye matukio ya harambee ya uchangiaji wa pesa za CCM, kitu ambacho kilileta taharuki kubwa sana juu ya kile ambacho alikifanya, kwamba kwenye FIFA ni kitu ambacho hakikubaliki kwa mtu kuingiza siasa kwenye mpira wa miguu, kwa sababu alitaja Yanga pale kwamba anachangia na vitu kama hivyo. Na mtakuwa mnakumbuka kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wao waliandika barua kwenda FIFA wakimshtaki Engineer Hersi Said kuhusiana na mchakato huo. Sasa moja kwa moja kutokana na uteuzi ambao FIFA umeufanya, ni tafsiri ya nyepesi kabisa kwamba sasa ile taarifa au barua ambayo Chadema walikuwa wameiandika kwenda FIFA wakimshtaki Engineer Hersi Said ni rasmi sasa, ni kwamba inawezekana ameshakufa kifo cha kawaida, kwamba hakuna mashtaka yoyote ambayo yanamuhusu Engineer Hersi Said kwenye mamlaka ya FIFA. Kwa taarifa hii, manake ni fupi tu, FIFA kutokana na mashtaka ambayo Chadema waliyopeleka, kama kulikuwa na tuhuma ambazo zilikuwa na mtuhumu Engineer Hersi Said, uteuzi huu usingeweza kumpata. Uteuzi huu usingekuwa ni sehemu yake kuupata, kwa sababu wangeangalia kwenye rekodi kwamba huyu anatuhumiwa na jambo fulani au kuna jambo fulani kwake halijakaa sawa, wangewezekana wangemweka pembeni kupisha uchunguzi huo, lakini pia kuona kama ni mtu ambaye hastahili kuwepo kwenye kiti au kwenye nafasi hiyo. Lakini kwa tafsiri nyepesi kwamba kama Engineer Hersi Said kaweza kupata uteuzi kuwa mjumbe wa kamati ya mashindano ya wanaume ya FIFA, basi ni kwamba yale madai, zile tuhuma na yale maombi ya FIFA kutoka kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ya kwamba uchunguzi ufanyike na pengine kumfungia Engineer Hersi Said kuwepo katika soka yametupiliwa mbali. Kwa mtazamo haraka haraka yatakuwa yametupiwa mbali kwa sababu yatakuwa yamekosa hadhi. Ndio maana uteuzi wa Engineer Hersi Said umefanyika na amepata hadhi ya kuwa mjumbe wa kamati ya mashindano ndani ya FIFA. Kwa hiyo baraza la mashindano la FIFA limechunguza na likaangalia kwamba huyu anastahili kwa sababu hana kipengele chochote. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kesi ya Chadema waliopeleka FIFA juu ya Engineer Hersi Said kujihusisha na masuala ya siasa, yani michezo kujihusisha katika masuala ya siasa, itakuwa imetupiliwa mbali, itakuwa imekufa kifo cha mende chali mara baada ya uteuzi huu wa FIFA. Manake mambo yamekuwa bie, au unaweza kusema bielele kwa upande wa Engineer Hersi Said. Kwa hiyo tutaenda kuwatafuta pia wanasheria wa FIFA wanaojua sheria hizi, wataweza kutuambia kuhusiana na ili swala kwa upande wao wanaliona ni swala la aina gani, ni swala ambalo linatupa tafsiri na picha ya aina gani kuhusiana na hili jambo ambalo limetokea sasa hivi, uteuzi wa Engineer Hersi Said na kushtakiwa Na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema au wadau wa soka Tanzania kuhusiana na kile ambacho alikifanya linaleta sura gani? Lakini tafsiri nyepesi ni kwamba FIFA wameenda kuionyesha kwamba hakuna kesi ya Engineer Hersi Said ambayo ipo FIFA kuhusiana na tukio la uchangishaji wa pesa ambazo zilitoka Yanga kuingia kwenye masuala ya siasa, kwa maana kukichangia Chama cha Mapinduzi CCM. Tafsiri ni fupi ni hiyo, ninaweza kusema hivyo. Mimi naitwa Lugano Israel. Endelea kuifuatilia Like Media, endelea kufuatilia taarifa kutoka hapa. Tutaenda kuwatafuta wataalamu wa sheria za FIFA na pengine kutupa penyenye na story nyingine kuhusiana na hiki ambacho tumekizungumza kuhusiana na Engineer Hersi Said kutokuwa na shtaka tena lolote au uchunguzi wote ukifanyika pale FIFA mara baada ya uteuzi. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa wewe ambao umechagua Like Media. Subscribe channel hii, subscribe basi yule miongoni mwa watu ambao unakuwa familia ambao tunakuwa pamoja kila wakati. Lakini kucomment, kulike na kusubscribe, kushare pia story hizi inakuwa ni jambo jema kabisa, linakuwa linapendeza kabisa kabisa kabisa.